Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo, Mhashamu Askofu Salutaris Libena, pendwa mapadre, pendwa mama mkuu, pendwa watawa na nyinyi nyote mlio hapa, tumsifu Yesu Kristu. Askofu mkuu wa Nairobi ambaye ni kardinali aliyeombwa na Baba Mtakatifu amwakilishe katika kilele cha jubilei kule Bagamoyo, alianza mahubiri yake kwa maneno haya: tumetoka mbali, bado tuko mbali, na tuendako ni mbali. Na maneno haya yanatufaa sana sisi watawa wa shirika la upendo la Mtakatifu Fransisko wa Asizi tunapofikia kilele cha jubilei ya miaka 75 toka shirika letu lianzishwe. Ndio maana tumeweka upendeleo wa mwanzo mwanzo kuwaombea ndugu zetu waliotutangulia, hasa wale waanzilishi, wale waliokuwa nguzo na wengine wote katika shirika. Wametutoa mbali, bado tuko mbali na tunakuelekea ni mbali. Ni kwa imani yao, ni kwa upendo wao, sisi tumeweza kusimama. Waswahili wanasema usione vinaelea vimeundwa. Mambo haya tunayafurahia sasa hivi hayakuja hivi hivi tu, hayakushuka tu. Kuna watu waliweka imani yao, kuna watu waliweka nguvu zao, kuna watu waliweka upendo wao. Ndio hao tunaowakumbuka leo, tunawaombea leo. Na wapo wanaofikiri kuwa kifo ni adhabu ya Mungu kwa watu waovu. Lakini hawa wamefadhaika walipoona kuwa hata watu wema hufa. Na katika shirika tunatambua na watu waliosimama imara ni nguzo, watu wema, watu wenye imani thabiti. Hata hivyo wamekufa. Hata watoto wachanga nao hufa. Kwa hiyo ndugu zangu, fumbo la maisha ya mwanadamu yanaishia kwenye mauti yake limekuwa daima likikera mioyo na akili ya mwanadamu. Tunajiuliza, kwa nini Mungu anaruhusu kifo kinachompotezea mwanadamu ile zawadi yake kuu ya uhai? Tungetamani wale ambao walikuwa nguzo kubwa katika shirika letu wangeendelea kuishi, tungeendelea kuwa nao katika mwili huu mpaka leo. Tunajiuliza maswali haya. Je, kuna jema lolote linaloweza kupatikana kutokana na kifo cha mwanadamu? Ndugu zangu, sisi yatupasa kumshukuru Mungu kwa imani tuliyojaliwa kupitia mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. Tunawashukuru kwa namna ya pekee waanzilishi wa shirika letu na wale wote waliotutangulia mbele ya haki.
Wao tunaamini walipigana vita vizuri mpaka sisi mpaka leo tunafurahia mazingira haya mazuri sana. Hawa waliamini kwamba kuna maisha baada ya kifo, waliamini hivyo. Ndio maana wakawa imara katika imani, wakawa imara katika kuishi nadhiri zao. Ndio maana walipigana vita vizuri. Waliamini kuwa uhai wa mwili unapozimika, tunalo bado tumaini na hata ahadi ya uhai kwa Mungu. Waliamini hivyo. Maana wakusema kwa nini tufanye yote haya wakati nitapotea nikitoka duniani hapa? Na kama kuna mmoja anafikiri hivyo, maana wale labda wavivu wavivu, wabinafsi wabinafsi, lakini wao hawakuwa wabinafsi, hasa waanzilishi, kwa sababu waliamini tunatenda jambo jema na kuna maisha baada ya kifo. Tumaini la kupata maisha mapya baada ya kifo tumeanza kulipata kuanzia katika Agano la Kale kwa kinywa cha mtumishi mwaminifu wa Mungu Ayubu. Tumesikia katika somo la kwanza Ayubu akisema kwa ujasiri kuwa baada ya kifo chake na mwili wake kugeuka kuwa mavumbi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nami nitamuona Mungu, mimi nafsi yangu na macho yangu yatamtazama. Tumemsikia Ayubu akimwita Mungu mtetezi wangu. Kwa maneno mengine, ndugu zangu, kwa wale wanaokuwa waaminifu katika kushika imani, katika kuishi amri, kuishi nadhiri zao na viapo vyao, kuishi maadili mema hata katika mazingira ya mahangaiko, katika mazingira ya shida, taabu, masengenyo, kukatishwa tamaa, hao Mungu anakuwa mtetezi wao, na huyo Mungu pia atawatetea na wengine atawapa maisha mapya ya kiroho mbele yake Mwenyezi Mungu. Ndivyo ilivyokuwa kwa huyu Ayubu na hata kwa waanzilishi wetu na marehemu wote tunawaombea. Kwao haikuwa rahisi mwanzoni kabisa, haikuwa rahisi kupata mabinti wazuri kuingia katika shirika, haikuwa rahisi, na wala hawakukata tamaa. Waliweka imani yao kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akawa mteteaji wao. Ukiangalia hata hapa historia yake, haikuwa rahisi kupata kiwanja, haikuwa rahisi kupata fedha, lakini hawa walisimama imara, walikuwa na imani thabiti, ingawa walikatishwa tamaa na wasiopenda kazi ya Mungu uendelee, utume usonge mbele, injili iendelee kuhubiriwa. Kana walikatishwa tamaa. Papa Leo katika karne ya 5, yeye alipatwa na magumu kama haya. Kuna watu walikuwa wanaingilia kati kukatisha tamaa ili injili isisonge mbele. Papa Leo alisimama na kusema, waacheni maklelo, waacheni watawa wafanye kazi hiyo, wakiacha hawa hakuna atakayeweza. Ndivyo alivyofanya ndugu zetu waanzilishi, ndivyo alivyofanya ndugu zetu marehemu tunaowakumbuka leo, na ni ukweli usiochuja mpaka leo kwamba kuna watu Wanaokatisha tamaa wapo. Wasiopenda kazi ya Mungu iendelee wapo. Wasiopenda utume usonge mbele wapo. Na wapo hata miongoni mwetu, hata katika familia, hata sisi wenyewe. Unajifanya kimbele mbele, unataka kuwa mama mkuu. Fanya kimbele mbele, unataka kuwa mhasibu, ushike shike hela. Unajiona kana unasali sana, fikiri utakwenda mbinguni. Umetumwa na nani? Hata kati yetu wapo waanzilishi wetu hawakukata tamaa. Kumbe tunapowakumbuka marehemu wetu leo, ninawaalika ndugu zangu wanashirika, ndugu zangu watawa, kwa Mwenyezi Mungu awe mtetezi wenu, msitafute mtetezi mwingine. Mteteaji wenu awe Mwenyezi Mungu katika maisha yenu yote, hata katika magumu, kama wanashirika, kama watawa, igeni mfano wa waanzilishi wenu, msitafute mteteaji mwingine. Fanyeni kazi kitimu, huku mkiweka maslahi yenu binafsi pembeni. Kwa kazi zenu mtake tu Mungu atukuzwe, kanisa lake likue, shirika lenu liendelee, nanyi mpate wokovu ikiwa mnastahili. Muwe na busara na utulivu unaotakiwa wa kutanguliza utendaji wa mapenzi ya Mungu kwanza, sio mapenzi yako binafsi, mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwanza. Ndivyo walivyofanya wazee wetu. Muwe na ushirikiano wa dhati, mahusiano mazuri baina yenu, mahusiano mazuri na wenzenu, mpendane ili pia na utawa huu uendelee kupendeka, uendelee kuheshimika. Kwa mashauri haya ya Injili mliojitosa, msiambulie hasara. Muishi vema mashauri haya ya Injili, ili siku moja muonane na hao waliowatangulia, na Bwana awapatie kile mnachostahili. Tumsifu Yesu Kristo.
Wakaribishe marehemu walioaga dunia na kuwakaribisha.